Mimi nilikuwa niko nyuma ya dereva, kwa hivyo nakumbuka nilifunga ukanda. Sasa kutokea ile nikasikia ile puu. Sasa sikujua kama nimetoka pale, niliruka nikakata ukanda nikatoka nje, haikuwaje, lakini sijui chochote. Mimi nimejua niko Benjamin Mkapa pale. Basi tena nilikuwa si manake sifahamu kitu. Nilipofika pale Benjamin Mkapa nikapata huduma. Basi nasikia tu amechanika hapa ashonwe, nikashonwa, akachanika na mkono umevunjika. Sikujua kitu chengine mpaka nimefika hapa ndo nikajua kama nimefika hospitali, niko huko. Tena nauliza niko wapi, nikaambiwa kama uko MOI, mlihamishwa kule. Nikasema sawa. Katika vile kila kitu kiendelea, ndo najihisi kwa mkono kunaniuma na viungo vingine, na mle nimekatika katika kama kwenye jicho hapa na uso uliumia sana. Sasa hivi umerudi, lakini ulikuwa umevimba sana uso.
Unaendeleaje?
Nashukuru, namshukuru Mungu toka nimefika. Maana nilipofika hapa nilikuwa sijielewi vizuri, lakini hadi leo niko vizuri, nashukuru. Nimeanza mazoezi, nakula kidogo kidogo, nazunguka, natembea, nahisi hali yangu inarudi kama kawaida. Naambia wananchi wangu kwa kweli wengi wamepata shoti, wanauliza, maanake wengine walisema nimekufa, sipo tena, lakini niko salama. Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu. Na time yote naweza nikaruhusiwa nikarudi nyumbani, tukawa pamoja, tukalijenga taifa letu.
Mlikuwa mnaelekea kwenye masuala ya michezo. Ushiriki wako ulikuwa kwenye nini haswa?
Ushiriki wangu nashiriki kuvuta kamba. Tena hii naona kama ni kazi ya Mungu tu. Alikusudia juzi katupangia hili, lakini siku zote tunasafiria hawa.